Naam, msikilizaji wa TaaBoraFM, ni Jumamosi nyingine tulivu kabisa, Jumamosi ya pili kwa mwaka huu wa 2024. Nichukue fursa hii kukukaribisha katika kipindi chako pendwa kabisa ambacho kinakujia hapa kila Jumamosi ifikapo saa 3 mpaka saa 4. Hichi si kipindi kingine bali ni Afya Zone, ambapo tunakuwa tunaangazia mambo mbalimbali ya afya hasa katika mkoa wetu huu wa Tabora. Na leo bwana, niko na wageni wengi sana humu ndani. Jinsi gani ambavyo mwana Tabora unapewa thamani, basi nikwambie tu hapa ndani siku ya leo nipo na katibu tawala mkoa wa Tabora Dr. John Mboya, lakini pia ameongozana na mganga mkuu wa mkoa mama yetu huyu Daktari Honorata, lakini pia yupo meneja wa TMDA ambaye ni Christopher Migoa. Nipo pia na mratibu wa afya elimu ya kwa mkoa huu wa Tabora, si mwingine bali ni Daktari Nasoro Kitapondya, lakini pia yupo afisa afya mkoa huu wa Tabora, huyu ni Hamza Maulidi. Hawa wote wamekuja hapa msikilizaji kwa ajili yako tu wewe kukujuza, lakini pia kukupa elimu kuhusiana na ugonjwa ambao ni ugonjwa wa mlipuko na si ugonjwa mwingine bali ni ugonjwa wa kipindupindu, ambapo ukiangalia mikoa ya jirani kuna kesi mbalimbali, unaambiwa watu kadhaa Shinyanga huko, lakini basi wakasema si mbaya tukaweka pia umakini katika mkoa wetu, hivyo basi ni muhimu kutoa elimu. Mimi naitwa Angela Simwinga, twende sambamba mpaka saa 4, lakini unayo nafasi pia kushiriki na sisi hapa ndani kupitia 0746 11 22 35. Hiyo ni nambari ya kutuma ujumbe mfupi, lakini pia unayo nafasi ya kupiga simu hapa ndani kupitia 0782 61 11 78. Hizo ni nambari ambazo zinakupa nafasi wewe kushiriki na sisi hapa ndani moja kwa moja kwa kutuma ujumbe au kupiga simu. Na nafasi hiyo utaipata itakapofika saa 3 na dakika 45. Na kama nilivyokujuza moja kwa moja kwamba kwa siku ya leo kitu ambacho kimeletwa kwako msikilizaji wa TaaBoraFM kuhusiana na kutoa elimu jinsi gani ya kujikinga kuhusiana na ugonjwa wa kipindupindu. Na kama ambavyo nimekujuza wageni ambao ninao hapa ndani ambao wamekuja kwa ajili ya kutoa elimu kwako, basi moja kwa moja nianze hapa na mganga mkuu wa mkoa ambaye yeye atatujuza kipindupindu ni nini, inasababishwa na nini, lakini pia atakujuza wewe mwana Tabora mpaka sasa hivi ikiwa kesi mbalimbali zimeshasikika huko mikoa jirani kwamba majirani zetu tayari mara Shinyanga hapo. Kwa hiyo nimkaribishe moja kwa moja katika studio zetu za TaaBoraFM uweze kuzungumza na mwana Tabora kupitia TaaBoraFM. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Dr. Honorata Rutatinisibwa, mganga mkuu wa mkoa wa Tabora. Ndugu mtangazaji, kama ulivyoanza kusema, ni kweli kulingana na hizi mvua zinavyoendelea kunyesha zinaleta mafanikio, wakati mwingine zinaleta madhara. Sasa kwenye sekta ya afya, kutokana na hizi mvua za El Nino zimeanza kusababisha mlipuko wa magonjwa mbalimbali ikiwemo kipindupindu. Kwa hiyo kipindupindu imeanzia huko kwenye nchi za jirani kama Zambia, Msumbiji, lakini pia na kwenye mikoa iliyoko Tanzania bara kama Mheshimiwa Waziri wa Afya ambaye alikuwa akitoa taarifa, kuna mikoa mingine ambayo ni jirani ya mkoa wetu kama mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Singida, Simiyu, Kagera, Geita, yote imeathirika na kipindupindu. Kwa hiyo hata na kwa mkoa wetu na sisi tulishapata mgonjwa mmoja tangu tarehe 31 mwezi wa 12 Disemba. Lakini tunashukuru tulichukua hatua thabiti, huyo mgonjwa alitokea Simiyu.
Ndio.
Lakini tukadhibiti ugonjwa ukuendelea na mgonjwa alisharuhusiwa, tukaendelea vizuri. Lakini pia kwa jana tumepata mgonjwa mmoja ambaye ametokea hapa Tabora Manispaa, ambao anaendelea na matibabu katika kituo chetu maalum cha tengefu cha kuhudumia wagonjwa.
Wagonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji na wasikilizaji wanaosikiliza, kipindupindu ni ugonjwa wa kuharisha na kutapika ambao unasababishwa na aina ya bakteria kwa kitaalamu tunaita Vibrio cholera. Kwa hiyo hao vimelea vinasababisha ugonjwa kama mtu atakula chakula kilichochafuliwa na hivyo vimelea au kinywaji kama maji na vinywaji vingine kama juisi au pombe au nini, kama imechafuliwa na hicho kimelea, kwa hiyo ni mtu rahisi kupata huo ugonjwa. Kwa hiyo unaweza ukaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kama atakula chakula kilichoandaliwa na mtu ambaye labda kimeandaliwa kwenye mazingira ambayo sio safi na salama.
Sio masafi.
Au vinywaji vimeandaliwa kwenye mazingira ambayo sio safi au salama. Au amekula kachumbari au salad imeandaliwa kwenye mazingira ambayo sio safi na salama. Kwa hiyo mtu anaweza akapata ugonjwa huo wa kipindupindu.
Umezungumzia kachumbari hapo, maana kuna watu wanapenda sana kula chipsi. Sio, weka kachumbari ya kutosha hapo. Pasipo kujua hiyo kachumbari imekaa kwa muda gani, imetengenezwa lini, ni imetengenezwa kwa sababu zile nyanya, vile viungo inatakiwa vioshwe, vimeoshwaje? Mtu anafika tu weka kachumbari ya kutosha. Samahani kwa kukatiza, endelea.
Asante mtangazaji, kama ulivyosema kachumbari, hata tunahimiza na kusisitiza wanaoandaa vyakula, hata hao wanaouza chipsi, cha msingi wanatakiwa waoshe zile nani wanazoandalia kachumbari, kama ni nyanya, kama ni vitunguu, kama ni cabbage, kama ni nini wanavyochanganya, wavioshe kabla kwanza hawajavikata, viwe safi, na ikiwezekana waoshe kwa maji yaliyochemshwa ambayo yataua vile vimelea, hata kama vitakuwa viko kwenye hizo mboga.
Ndio.
Wakishaosha vizuri akawa safi akakatwa, tunakuwa na uhakika, alafu zifunikwe. Kwa hiyo hiyo na kama isipoandaliwa kwenye mazingira safi na salama, kinaweza ikawa chanzo cha kusababisha hiyo kipindupindu.
Bila kusahau vifaa pia ambavyo watavitumia.
Ni kweli, ni kweli.
Sahani, kisu viwe visafi pia.
Ndio tunasisitiza kwamba vyakula viandaliwe kwenye mazingira safi na salama na vifunikwe. Kama ni chakula cha kupikwa, kipikwe kwa moto na kiliwe cha moto, lakini kikiwa kimefunikwa. Kwa hiyo hata kachumbari kimaliza kuandaliwa ifunikwe, atatoa tu anapomsevia muhitaji, lakini sio kuiacha wazi, inzi wanagusa wanaingiza humo. Kwa hiyo inzi anaweza akachukua akagusa kwenye kinyesi chenye kipindupindu akaleta akanani, hata kama ameandaa vizuri, akagusa kachumbari ile au chakula akasababisha mtu kuambukizwa kipindupindu atakao kula hicho chakula.
Sawa, lakini msikilizaji, wakati huo unasikiliza hayo ambayo mganga mkuu wa mkoa wa Tabora anaelekeza ama anakuwa anakufafanulia zaidi, basi nikukumbushe tu unao nafasi ya kushiriki na sisi hapa ndani kupitia 0746 11 22 35 na 078261 1178. Hiyo ni namba ya kupiga. Itakapofika na dakika 45 basi utapewa pia nafasi ya kupiga simu, lakini pia nitasoma ujumbe wako. Naam, tuendelee.
Ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji wanaotusikiliza, dalili za ugonjwa wa kipindupindu ni dalili kuu zaidi ni kutapika na kuharisha. Lakini kuna dalili zingine ambazo zinatokana, ukiharisha na kutapika unasababisha mwili kuishiwa maji na madini, kwa hiyo mwili unalegea. Kwa hiyo unaishiwa nguvu, wakati mwingine ngozi inasinyaa, macho yanaweza kadidimia, unaweza ukasikia kiu sana, au wakati mwingine ukaishiwa nguvu na kuanza pengine kuhema kwa haraka haraka. Hizo ni baadhi ya dalili, lakini dalili kuu sana ni kuharisha na kutapika, ambapo mtu mwingine anaweza kaanza kuharisha hata na kutapika bila hata kuumwa tumbo. Kwa hiyo hizo ndo dalili kuu, lakini na zile zingine za kuishiwa maji kama ngozi kusinyaa, macho kuingia nani, kuingia ndani, kudidimia na kulegea mwili, kuishiwa nguvu, na wakati mwingine unaweza ukapumua hata haraka haraka. Kwa hiyo hizo ni dalili zinazofuatana na kuishiwa na kupungukiwa maji.
Sawa. Ukiwa umeelezea hapo maana ya ugonjwa, dalili zake, lakini pia vitu ambavyo vinaweza vikapelekea mtu akapatwa na ugonjwa huo, ikiwa ni kula chakula ambacho kimetengenezwa kwenye mazingira ambayo si masafi, lakini pia salama, usalama ukiwa haupo, basi unaweza ukapatwa na kipindupindu. Umesikia hapo msikilizaji, ukiona dalili unatapika, unaharisha, basi kipindupindu hicho.
Na ukizingatia sasa hivi mvua zinanyesha, kwa hiyo maji haya yanasafirisha vitu vingi sana, alafu kwenye kipindi cha mvua nzi huwa wanakuwa wengi sana, kwa hiyo ni vizuri kuchukua tahadhari. Mganga mkuu hapo umeelezea hayo, lakini pia ningependa kusikia kuhusiana na sasa ni taratibu gani ama ni kipi sasa ambacho mnakifanya ili kuhakikisha wanatabora wanakuwa salama, na ukizingatia hapo umeshasema tayari kuna kesi ya mgonjwa mmoja kutoka hapa hapa Tabora, ingawa hujasema ametokea ni wilaya gani. Huyu wa kwanza alitokea Simiyu ambaye tayari alikuwa vizuri, yupo vizuri na tayari amesharudi Simiyu, lakini pia kwa hapa Tabora tayari kuna mgonjwa mmoja.
Asante ndugu mtangazaji, huyo mgonjwa ambaye tumempata jana amepitia kwenye kituo cha maili 5 na bahati nzuri wakaweza kumgundua haraka na akapatiwa matibabu, akahamishiwa kwenye kituo tengefu kwenye zahanati ya Mtendeni hapa manispaa. Ametokea maeneo ya Ipuli Buchani, ni mwenyeji wa Tabora. Alienda tu ni dereva, alienda tu pale Urambo kwenye msiba kupeleka watu. Kwa hiyo tunahisi pengine labda kwa sababu kwenye msiba unaleta watu kutoka sehemu mbalimbali, na msiba ulitokea Dar es Salaam, wamekusanya watu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, tunahisi pengine pale kikawa ndo chanzo cha huyu mgonjwa ambaye ametokea Tabora manispaa, kwa sababu hajatoka nje, yeye hajatoka nje ya mkoa wa Tabora. Ndugu mtangazaji, hatua ambazo pia zimeshachukuliwa na mkoa kupambana na ugonjwa wa kipindupindu ni mkoa umeshaandaa maeneo ambayo ukitokea wagonjwa tutawapeleka kwa ajili ya kuwatenga na wagonjwa wengine. Kwa hiyo vile vituo maalum tengefu vimeshaandaliwa kwenye halmashauri zote, na kwa Tabora manispaa hakika hapo zahanati mpya ya Mtendeni. Kwa hiyo wagonjwa tutakao wapata tutakuwa tunawahi kuwatenga na wagonjwa wengine ili kudhibiti maambukizo yasiendelee. Na hatua zingine tunazoendelea, na sehemu yoyote atakapotokea mgonjwa tunaenda kwenye ule mji kufanyia utakasaji, fumigation, ili kuua vile vimelea, na kote alikopita tunakuwa tunaenda kudhibiti ili maambukizi yasiendelee. Na pia wale watu ambao wametengamaa nao tunaita kitaalamu kwamba ni contacts, labda wanafamilia mle, na wenyewe tunawapa dawa ili kudhibiti wasiendelee kuambukizwa. Lakini mkoa umeshaandaa hizo timu pia za dharura za wataalamu wa afya ngazi ya mkoa na ngazi ya halmashauri, tunaziita rapid response team kwa ajili ya kuhakikisha zinatoa huduma haraka kuwahudumia wale wagonjwa na kuendelea kutoa elimu pia kwenye jamii. Mkoa umeshasambaza vipimo vya haraka vya kupima kugundua haraka kipindupindu kwa mgonjwa anayehisiwa na kipindupindu kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Na pia mkoa umeshazielekeza halmashauri kupitia kwa waganga wakuu wa halmashauri kuwajulisha waganga wafawidhi wote wa vituo vya kutolea huduma za afya kutoa taarifa haraka iwapo wanampata muhisiwa. Na pia tunafanya kazi pia na watoa huduma ngazi za jamii, na wenyewe pia wanatusaidia kama ukipata mtu mwenye dalili ya kipindupindu kumuelimisha awai kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, na pia kutoa taarifa kwenye mamlaka ili huduma za kuchukua hatua zichukuliwe haraka. Pia mkoa umeshapokea vifaa vya kupima maji, maana kama nimesema mojawapo kinachosababisha kipindupindu na kama maji yamechafuliwa na vimelea vya kipindupindu, na yenyewe inakuwa ni chanzo cha kusababisha ugonjwa. Kwa hiyo tutaanza kupima maji, na sehemu nyingine tumeshaanza kuchukua sampuli. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya hatua ambazo zimechukuliwa na mkoa, na mojawapo nyingine ni hii ya kutoa elimu, na pia nyingine ataongelea.
Sawa, hapo umezungumzia kwamba mtakuwa mnapima maji, zoezi la kupima maji. Labda hayo maji mnayapima kwenye vyanzo au yani ni mnafanyeje mpaka kuyapima hayo maji ambayo yanatumika na wanatabora?
Asante ndugu mtangazaji, maji tunashirikiana na mamlaka za maji za TUWASA na RUWASA. Tutakuwa tunapima kwenye vyanzo vya maji kuona kama ni kisima tunaweza tukachukua sampuli kuona kama hiki kisima kiko salama, hakina vimelea vya magonjwa ikiwemo kipindupindu, au kama ni mabwawa, au kama ni yale maji ya bomba kuangalia level ya kiwango cha chlorine kile kinachotibu maji. Kwa hiyo kutoka kwenye vyanzo, lakini inaweza ikafikia hatua tukapima hata maji yanayotumiwa ngazi ya kaya ili kuona kama maji yanayotumika ni salama ambayo hayasababishi kuambukiza kipindupindu.
Sawa.
Lakini pia hapa umezungumzia kwamba kuna vipimo ambavyo mmevisambaza, vipimo vya haraka ili kuweza kutambua kwamba mgonjwa huyu anasumbuliwa na kipi pale atakapofika katika kituo cha afya, endapo atakuwa na dalili za au viashiria kwamba anaweza akawa na kipindupindu. Vipimo hivi labda vimefika kwenye hospitali labda za wilaya au zahanati zote hapa mkoani, kwa sababu unaweza ukaenda kwenye zahanati huko ndani ndani huko ukakuta unaambiwa huyu bwana aende. Je, hivi vipimo vimefika katika vituo vya afya vya ngazi zipi?
Asante ndugu mtangazaji, hivyo vipimo vya haraka tunaviita rapid test kwa ajili ya kugundua haraka maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu. Tumevisambaza, lakini hatujaweza kusambaza kwa kila kituo kulingana na kuwa na rasilimali chache. Vile vya mwanzo tumeanzia kwanza kwenye hospitali kubwa kama hospitali ya mkoa, hospitali za wilaya na baadhi kidogo kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo mgonjwa akitokea kwenye zahanati au kwenye kituo ambacho hakijapata nani, wakitoa taarifa, timu zinatoka ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri, zikaenda kumpima yule mgonjwa, na akigundulika kama ana kipindupindu watamhamisha mpeleke kwenye kituo tengefu kwa ajili ya kumhudumia haraka ili aweze kupata matibabu mapema.
Sawa, naona muda unakimbia kweli kweli, saa 3:34, lakini pia niendelee tu kukukumbusha msikilizaji, wakati huo tunaendelea, basi endelea kutuma ujumbe wako mfupi hapa kupitia 0746 11 22 35, lakini tapokea simu yako kupitia 0782 61 11 78. Mimi naitwa Angela Simwinga, hii ni Afya Zone na tuko hapa mpaka pale itakapotimu saa 4 kamili, na niko hapa na wageni kutoka pale mkoani ambapo umetokea idara tofauti tofauti hapa. Umetoka kumsikiliza mganga mkuu wa mkoa, lakini pia niko naye hapa katibu tawala wa mkoa, yupo pia meneja TMDA, bila kumsahau Daktari Nasoro Kitapondya, huyu ni mratibu wa afya elimu, na pia yuko afisa wa afya mkoa huu wa Tabora. Wote hao niko nao hapa. Ikiwa yote hayo ulioelezea mganga mkuu, swali hili sasa nilielekeze kwa meneja wa mamlaka ya dawa, ambapo baada sasa ya yote haya, labda pale mtu anapokuwa anapatwa na homa kama hiyo ama dalili kama hizo, sasa nyie kama mamlaka ya dawa ni vitu gani ambavyo sasa labda mmejipanga kuhusiana na ugonjwa huu wa kipindupindu ambao umekuja tu, ni sana sana unakujaga hivyo kwa mlipuko mlipuko, ni kipi ambacho na mmejipanga vipi?
Sisi kama mamlaka ambayo kazi yetu kubwa ni udhibiti wa dawa na vifaa tiba, kuhakikisha viko salama, vina ubora na ufanisi.
Ndio.
La kwanza tunatoa msisitizo kwa matabibu kwamba ugonjwa huu ni wa mlipuko na tiba yake ya kwanza ni kwa sababu mtu anaweza kupoteza maisha kwa sababu atapoteza maji mengi. Kwa hiyo ya kwanza ni kuhakikisha kwamba kila kituo cha afya, kila hospitali, kila sehemu ya kutolea tiba ina yale maji chumvi yale ORS na zile dawa za maji kama Ringer lactate, normal saline, ili kuwasaidia wagonjwa wale kurudisha maji ili wawe salama. Lakini pia tunasisitiza kwamba wafanye vipimo kuhakikisha kwamba hiyo ni kipindupindu kweli, na watoe zile dawa sahihi kufuata mwongozo wa dawa, kwa sababu tuna utaratibu wa kutibu kipindupindu kwa kutumia dawa za kwanza kama doxycycline, tetracycline, baadaye utaenda mpaka zile azithromycin. Lakini waanze kwa hizo level, sio kwamba mtu anakwenda tu pale unaanza kumpa antibiotics zile ambazo ni strong, ambazo tunazitaka ziwe zitunzwe kwa ajili ya usugu wa dawa. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni hiyo, na kuhakikisha kwamba wale watakaotibiwa pia wanatoa taarifa za madhara watakayoyapata kutokana na hizo dawa.
Sawa, labda ni Kuna mtu anapokuwa nyumbani akapatwa labda maumivu ya tumbo hivyo, labda ni dawa ipi ambayo anaweza akaitumia kwa ajili ya kupooza yale maumivu, alafu ndo akaenda kwenye kituo cha afya?
Hatuwezi kusema kwamba kuna dawa sahihi ya maumivu ya tumbo kwa sababu hatujui kitu gani kimesababisha hilo tumbo kuuma.
Ndio.
Inaweza isihusiane na korona na ni kipindupindu. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba la kwanza kabisa ni kwenda kituo cha afya kumuona tabibu, yeye ndio atamshauri dawa gani atumie. Lakini pia tunasema kwamba hili swala ni mtambuko, kuanzia mkulima, mfugaji mpaka binadamu, yaani sekta zote tunatakiwa tushirikiane. Kwa hiyo kwamba kuanzia nyumbani, usafi, matumizi sahihi ya vyoo, kutotupa uchafu ovyo ovyo, au wakati huu wa mvua zinanyesha, kuna watu wana tabia ya kutapisha vyoo. Ile inaweza ikachangia kuleta madhara makubwa ya kuweza watu wakapoteza maisha.
Sawa. Nielekeze swali hili kwa mratibu wa afya. Ikiwa hapa mganga mkuu ameelezea kwamba huyu mgonjwa mmoja ambaye ametoka hapa Tabora inaonekana alikuja msibani. Sasa mikusanyiko ya watu pia inaweza ikawa sababu ya ugonjwa huu kuendelea kulipuka. Wewe ukiwa kama mratibu wa afya hapa mkoa wa Tabora, ni mikakati ipi sasa ambayo umepanga labda kutoa elimu, lakini pia kuna shule, watoto sasa hivi wanaenda shule. Je, ni mikakati ipi ambayo umeweka huko mashuleni, ukiangalia stendi, kwenye masoko, ili watu waweze kuwa salama?
Asante sana ndugu mtangazaji, labda nami nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Dr. Nasoro Ismail Kaponta. Mimi ninaratibu shughuli za elimu ya afya kwa umma mkoa wa Tabora. Sisi upande wa utoaji wa elimu ya afya kwa umma, ziko njia mbalimbali ambazo tunazitumia, na kwa sasa hivi kuelekea mapambano ya ugonjwa huu wa kipindupindu, kwa kweli tumejipanga vizuri sana, kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri, lakini mpaka kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa upande wa mkoa tunatumia vyombo vyetu vya habari kama hivi tunatumia redio Taa Bora kuhakikisha kwamba kila mkazi wa Tabora anapata ujumbe sahihi wa namna ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu. Lakini kwenye ngazi za halmashauri wapo waratibu wa huduma wa elimu ya afya kwa umma kwa maana ngazi ya halmashauri. Lakini pia ukienda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kule kuna tunaziita focal person katika kila kituo cha kutolea huduma za afya wapo kwa ajili ya kutoa huduma za afya. Lakini kikubwa zaidi tunatumia wale watu wa huduma ngazi ya jamii, yani community health workers. Hawa tumewajengea uwezo kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye jamii, kwenye level ya kaya, kuhakikisha kwamba wanatoa elimu katika level ya kaya. Lakini pia hao wanasaidia sasa kupita katika maeneo yote ya mikusanyiko. Wanapita katika maeneo ya minada, wanapita katika maeneo ya masoko, lakini mpaka kwenye nyumba za ibada. Tunawasiliana na viongozi wa madhehebu mbalimbali ili sasa tuweze kupata angalau dakika 5 kuweza kutoa elimu kwa waumini kwa kutumia hawa community health workers. Kwa hiyo kwa swala la elimu kwa kweli tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila mwana Tabora anapata ujumbe sahihi wa namna ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu.
Sawa. Mbali na elimu, labda kuna vitu ambavyo mnategemea kuvifanya au tayari mmeshaanza kuvifanya, ukizingatia sana sana nizungumzie mashuleni. Unajua watoto wanakuaga na mambo mengi sana, alafu ukiangalia sasa hivi ni msimu wa mvua huu. Kwa mashuleni hasa ni mikakati ipi ambayo mnaifanya ili kuhakikisha watoto wanakuwa salama?
Asante sana. Kwanza kabisa tukirejea mazungumzo ya mganga mkuu alisema kwamba tulifanya kikao cha afya ya msingi ngazi ya mkoa. Kwa hiyo katika kupitia kikao hicho tuliwashirikisha maafisa elimu ngazi ya mkoa na ngazi ya halmashauri.
Ndio.
Lakini pia pamoja na kuwashirikisha, tulichowasisitiza ni kwamba kule kwenye shule huwa kuna klabu. Kuna klabu za wanafunzi ambapo wanajifunza masuala mbalimbali ya afya. Lakini pia kuna wale walimu wa afya katika mashule. Kwa hiyo wale sasa tunawatumia. Wale pale wanakuwa ni maagent. Tunawapa jumbe ambazo zimetengenezwa na Wizara ya Afya ili kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa wanafunzi namna sahihi ya kuna unawaji wa mikono hasa wanapokuwa wanatoka chooni, lakini namna sahihi ya matumizi ya vyoo, lakini namna sahihi ya ulaji wa vyakula, kwa sababu tunasisitiza vyakula viwe vya moto. Kuna zile biashara ambazo zinafanyika katika shule kule kuwauzia wanafunzi vyakula na nini. Sasa tunawaelekeza namna sahihi kwamba hata kama kuna biashara ya chakula inafanyika kule, basi kile chakula kiwekwe katika mazingira gani. Kwa hiyo wale walimu wa afya wanatusaidia sana kuhakikisha kwamba wanafunzi pia hatuwaachi nyuma katika kupata elimu sahihi ya ugonjwa wa kipindupindu.
Sawa. Hapa Tabora kuna nini zile wanaita maduro.
Naam.
Ukienda mashuleni lazima utakutana na maduro. Sasa yale maduro unakuta muda mwingine yule mama anayeuza katengeneza jana, kakata zake na kachumbari hapo ili kesho awahi biashara. Umefafanua kwa uzuri hapo, hasa walimu wa afya wazingatie, lakini pia hawa wa maafisa elimu hasa wao ndio wasimamie wale ambao wapo mashuleni, kwa sababu wasiposimamia vizuri wataona hiki kitu cha kawaida. Mwisho wa siku watoto wale ndo tunasema taifa la kesho. Sasa watoto wakianza kupatwa na hayo mambo itakuwa ndivyo sivyo. Ikiwa ni saa 3:44, msikilizaji, tuko hapa tunaendelea na kipindi chetu cha Afya Zone, na leo mada kuu ni kukuelimisha ama kukujuza kwamba kipindupindu bwana kimefika. Unaweza ukasema hivyo. Kwa hiyo tahadhari inatakiwa zichukuliwe ili mwanatabora uweze kuwa salama, lakini pia ni tahadhari zipi unaweza ukazichukua, umeshasikia hapo. Unapoenda kuagiza chakula basi hakikisha huko mtaani najua kuna mabachela hawajaoa, unaenda tu kwa Mama Amina hapo, kwa Mama Asha, nipakulie, pasipo kujua hicho chakula kimepikwaje. Unafika tu unakula, hauzingatii. Hata kama mazingira ni wewe pia unaweza ukawa ni mwalimu. Ukifika pale ukikuta hapaeleweki, mwambie bwana, sasa hivi bwana hali si shwari. Zingatia maji ya kunawa ni ya vuguvugu ili uweze kuwa salama wewe, lakini pia na wengine ambao watafika hapo. Mratibu wa elimu ya afya umedadavua kwa uzuri kabisa, lakini pia swali hili nimuulize, ingawa naona yuko mbali kweli. Sogea hapo kidogo ili niweze kukuuliza swali, alafu nitakuja kumalizia na katibu tawala ambaye yeye atazungumza na wanatabora. Afisa afya mkoa Hamza Maulidi, na swali hapo kwako. Hivi ni vitu gani ambavyo ukiangalia katika mitaa kuna wale maafisa afya pia, labda ni sasa ni vitu gani ambavyo unavifanya wewe kama afisa afya wa mkoa kuzingatia au kuhakikisha wale maafisa afya wengine wanafanya kazi kwa usahihi? Kwa sababu ukiangalia kipindupindu bwana ni kitu ambacho ni ugonjwa ambao unalipuka tu. Sasa ukizingatia wale maafisa afya wadogo wadogo wale waliopo, najua kila kata ina afisa afya, kila mtaa huko mtaani wanapenda kuita mabibi afya au mabwana afya. Sasa mnawasimamia vipi wale ili kuhakikisha na wao wanawasimamia wananchi kwa uzuri la kufata kile ambacho inatakiwa wafanye hasa kuhusiana na usafi?
Asante sana. Niseme kwamba sisi maafisa afya tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba wakazi wa Tabora wanakuwa salama, na ugonjwa huu ni ugonjwa wa uchafu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ndio wasimamizi wakuu, watekelezaji wakuu wa usafi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwanza kuhakikisha kwamba kila kaya inakuwa na choo bora na kukitumia, lakini pia tunahakikisha kwamba wale wafanyabiashara za vyakula, mama lishe, baba lishe, hizi restaurant na hoteli wote wanakaguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo kanuni kama hizo zinasimamiwa, lakini pia kama ulivyouliza swali hapa kwa mratibu wa elimu afya kuhusu mashuleni, sisi kwa sasa tunapiga marufuku kupeleka biashara kama hizo za vyakula mashuleni. Kwa hiyo kule tunataka tu walimu wenyewe waandae utaratibu wa kuwahudumia watoto wao wale chakula cha moto. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauleti madhara makubwa kama ambavyo imeleta kwenye nchi jirani na mikoa mingine. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya, lakini kwa kuwapima sasa wale maafisa afya Waliopo kwenye ngazi ya kata na halmashauri. Sisi tunapokea taarifa ya kila siku ya utekelezaji wa afua hizi za afya na usafi wa mazingira kila siku. Lakini hata jana nimewaelekeza maafisa afya kwamba kila Ijumaa tutakuwa tunapokea majina ya watu wanaojenga vyoo katika kila wiki. Wanaojenga majina yao watu wasilishie ili tuone kwamba tunapiga hatua kila siku tunaendelea kusogea kuhakikisha kwamba kwa mkoa wa Tabora kila mtu anakuwa na choo bora na kukitumia. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Lakini kwa sasa kwenye maeneo ya umma kama vile ulivyouliza maeneo ya stendi, maeneo kama hayo, kwa hiyo tunayafuatilia kwa karibu zaidi maeneo ya stendi, lakini bado tuna changamoto kidogo kwa wenzetu wa mabasi. Niseme tu hapo, tutoe wito wenzetu wa mabasi kwa mkoa wa Tabora wanatuaibisha sana. Wana tabia kusimama barabarani na kuwaruhusu wananchi waende porini kuchimba dawa. Tabia hii sio nzuri na inaweza ikatuletea ugonjwa wa huu wa mlipuko wa kolera na magonjwa mengine ya kuhara. Kwa hiyo tunaomba kabisa kwamba wazingatie hilo, waache mara moja tabia hiyo, kwa sababu viongozi wetu wa wakurugenzi wamejenga vyoo kwenye vituo vya mabasi. Ukipita njia ya Isikiza kwenda Nzega, pale Isikiza kuna vyoo, lakini njia yetu ya kuelekea Itigi naye kuna vyoo pale Tura. Kwa hiyo ni vizuri wasimame maeneo haya ambayo yana vyoo maalum ili wasituletee madhara makubwa kwa wananchi wetu.
Sawa, kuna ile mtaani bibi afya anapita anasisitiza watu wafanye usafi, alafu kunakuwa unajua kwenye watu wengi bwana waga sio wote waelewa, kuna wale wakaidi. Sasa ni sheria ipi ama niseme ni taratibu ipi ambayo mnaifanya kwa wale wakaidi? Mtu anaambiwa sasa hivi bwana, natakiwa kila kaya kuwe na ndoo ya maji ambayo ni ya vuguvugu. Kila mtu anapoingia hapo mgeni hakikisha ananawa mikono. Lakini unakuta mwingine ah, bwana wewe, kwanza ndoo yenyewe sijui hata mi ndoo kwanza sina. Ndoo yenyewe inauzwa bei, anakuwa na vijisababu vingi vingi vingi. Watu kama hao huwa yani mmepanga kufanya nini, kuwafanya nini hasa ili mtu anayesikia sasa hivi ajue kabisa kumbe hiki kitu ni serious.
Asante sana. Tuna sheria ambazo zinasimamia usafi wa mazingira. Tuna sheria ya kwanza, sheria ya usimamizi wa mazingira inaitwa EMA ya mwaka 2004, lakini pia tunayo sheria ya afya ya jamii, Public Health Act ya mwaka 2009, sheria namba 1.
Ndio.
Hiyo inatusaidia kusimamia usafi wa mazingira. Na mwisho, kila halmashauri ina sheria ndogo ndogo zinazosimamia usafi wa mazingira. Kwa hiyo sheria tunazo za kutosha tu za kuweza kufanyia kazi. Na tunapenda sana, unajua nchi yetu sisi ni nchi ya mazungumzo. Tunapenda sana kuwaelimisha wananchi. Hiyo ni hatua ya kwanza, lakini pale ambapo mtu atakapoonekana anakaidi waziwazi na kuhatarisha usalama na kuhatarisha afya ya wananchi, basi sheria hizo zitachukua mkondo wake na atatozwa faini ama kupelekwa mahakamani.
Sawa, zikiwa zimesalia dakika chache tu ili kuweza kufika saa 4 kamili za asubuhi. Nilimwahidi msikilizaji nitapokea simu yake hapa, na naona kwenye laini ya simu kuna msikilizaji, ngoja tumsikilize. Alafu tutakuja kumalizia na katibu tawala wa mkoa kwenye laini ya simu. Halo, halo. Haya, naona mambo kidogo yamekaa ndivyo sivyo kwa upande wake, lakini asante kwa ufafanuzi wako afisa afya mkoa ndugu Hamza Maulidi. Sasa moja kwa moja tumalizie na katibu tawala wa mkoa Daktari John Mboya, ambapo naona msikilizaji amerejea hapa. Halo,
Sister, wewe za kazi sister.
nzuri, habari yako?
Njema njema za mihangaiko hiyo studio hapo.
Ni nzuri kabisa. Sauti ya nani na unapiga simu kutoka wapi?
Hii sauti yako hewani kwa sasa Sebastian Anton aka Kamanda wa Zamu nikiwa Itaga Center hapa.
Sawa, karibu kwa maoni, swali na mengineyo.
Kwanza kabisa nimewasikiza waheshimiwa vizuri sana, yani wako vizuri, wametoa ufafanuzi mzuri kuchukua tahadhari. Sasa mimi swali langu la msingi ni moja tu.
Ndiyo.
Kwa sisi watu wa vijijini huku, mfano mgonjwa wa corona dalili hatuzifahamu, anapoumwa mfano kwenye kipindupindu, ugonjwa wa kipindupindu huku vijijini huku dalili hatuzijui, anapoumwa hatujui, na mnasema kwamba ugonjwa huu unaambukiza. Je, kama mfano majumbani imetokea hali kama hapo, je, wananzengo wanajikita vipi na huyo mtu na wanaona sasa mtu anaumwa, wanamsaidiaje yani ili kumpeleka kwenye kituo cha afya? Asante, kazi njema.
Haya, asante sana, utapata majibu sasa hivi.
Swali hilo nadhani hili swali lijibiwe na mganga mkuu hapa. Bila shaka swali umelisikia vizuri kabisa kutoka kwa msikilizaji hapo.
Asante ndugu msikilizaji kwa swali lako zuri. Ugonjwa wa kipindupindu, dalili kubwa hasa kubwa ni dalili ya kutapika na kuharisha mfululizo. Unaona, dalili nyingine anaweza akawa na dalili zile za kuishiwa maji kama ngozi kusinyaa au midomo kukauka au macho kudidimia ndani, na pengine wakati mwingine anaweza kumfanya akapumua kwa haraka haraka, lakini dalili kuu ambazo zinatokea ni kuharisha na kutapika. Wakati mwingine hata tumbo haliumi, lakini mtu unaona anaharisha mfululizo na kutapika. Kwa hiyo hizo ndo dalili kubwa. Sasa kumsaidia mgonjwa, cha kwanza ni kutoa taarifa mapema kwenye mamlaka. Hata unaweza ukatoa taarifa kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, sehemu yoyote, au kama kuna kituo cha karibu. Halafu ni kumwaisha mgonjwa kwenye kituo cha kutolea huduma za afya ili aweze kupata matibabu mapema. Kwa sababu mgonjwa akichelewesha, yani ugonjwa wa kipindupindu, mgonjwa akipitisha masaa 3 mpaka 4 hajapata matibabu sahihi, anaweza akapoteza maisha kwa sababu anapoteza kiwango kikubwa cha maji mwilini. Na wale ndugu watakaomshika au mgonjwa, yani tunashauri wanawe mikono kwa maji tiririka na sabuni. Yani hiyo ni ya msingi sana. Na pengine vifaa alivyotumia mgonjwa na vyenyewe kama ni kufuliwa kwa maji ya moto ni vizuri pamoja na sabuni ili kuua wale wadudu. Lakini pia mkisha vile vimelea, mkishatoa taarifa mamlaka huko kwenye halmashauri na kupitia kwenye viongozi wa serikali za mitaa, kata, watakuja kuangalia huo mji na kuutakasa. Lakini cha kwanza ni kutoa taarifa na kumwaisha mgonjwa kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, na wote waliotengamana na mgonjwa tunaomba wawe wanajitokeza ili waweze kupata matibabu ya kuwakinga na wao wasiambukizwe, na kuzingatia pia kunawa mikono kwa maji safi na salama kwa sabuni.
Haya, asante sana. Lakini pia umesema hapo kutoa taarifa kwa haraka, labda hakuna, sasa hivi teknolojia imekuwa, hakuna namba yoyote ambayo mtu anaweza akapiga labda sehemu fulani kwa ajili ya kupata huduma au maelekezo pale anapokuwa anaona mwenzangu yuko kwenye hali na dalili za kuonyesha kwamba huyu atakuwa na ugonjwa wa kipindupindu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuna namba ya tunaita call center ya Wizara ya Afya inaitwa 100, namba 199, lakini pia namba za wataalam ziko kwenye namba, ziko kwenye vibao vya vituo vya kutolea huduma za afya. Pale kwenye kituo cha kutolea huduma za afya vyovyote vilivyoko mkoa wa Tabora, kuna namba ya mganga mkuu wa mkoa, kuna namba ya mganga mkuu wa halmashauri, kuna namba ya mganga mfawidhi wa kituo na viongozi wengine. Kwa hiyo wanaweza kachukua hizo namba ikawa rahisi kutoa taarifa, au wanaweza kachukua namba ya mtendaji wa kijiji au mtendaji wa kata ambaye yuko karibu naye. Huyo ni mamlaka ambayo inaweza ikajulisha mamlaka zingine.
Asante. Asante kwa kumjibu msikilizaji, bila shaka amepata ufafanuzi vizuri kabisa. Sasa tumalizie na katibu tawala hapa. Katibu tawala Daktari John Mboya, kama ambavyo mengi yamezungumzwa, amezungumza meneja TMDA, amezungumza Daktari Nasoro Kitapondya, amezungumza afisa afya mkoa huu wa Tabora. Sasa una lipi la kuwaambia wanatabora kwa ujumla? Wanatabora inatakiwa wafanye nini? Wewe ukiwa kama katibu tawala wa mkoa huu.
Nashukuru sana kwanza kwa maelezo mazuri ya wataalamu ambayo wananchi wameyazingatia. Kwanza kabisa, kwanza nishukuru kwa jitihada kubwa ambazo zimefanywa na mkoa na watendaji wote pamoja na viongozi wametekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndio.
Hilo ndilo la msingi sana ambayo tayari mkoa tumeshatoa maelekezo. Kwa hiyo viongozi ngazi zote ni vyema kuzingatia maelekezo yale na wananchi pia kuzingatia ili tuweze kuepukana na ugonjwa huu ambao kwa bahati nzuri kutokana na jitihada hizo kama tulivyoelezwa tunaye mgonjwa mmoja ambaye tumempata jana. Kwa hiyo kubwa sana ni kuendelea kuzingatia maelekezo ya wataalamu ambayo yanatolewa mara kwa mara. Lakini kubwa sana ambalo niwaambie wanatabora ni swala la usafi.
Baada ya kusikiliza wataalamu, naweza nikazungumza kwa kifupi sana. Kila kaya ihakikishe inazingatia usafi kwa nguvu zote. Wasinywe maji ambayo hayajachemshwa, ni marufuku. Wasinywe maji ambayo hayajachemshwa, chakula ambacho hakijapikwa vizuri. Wengine tunaenda mashambani huko tunakutana na maembe yale tunakula bila kusafisha. Tuache hiyo tabia. Tuhakikishe kila kitu tunachokula kinasafishwa vizuri kabisa na maji tiririka. Kwa hilo la usafi ni wajibu wa wanatabora, kila kaya kuhakikisha kwamba wanazingatia ipasavyo, lakini viongozi ngazi zote kutekeleza wajibu wao vizuri, kuanzia ngazi ya mkoa hadi ngazi ya kata kama wataalamu walivyosema. Lakini kama nilivyosema, hii mikoa jirani, kuna mikoa ambayo ina kesi nyingi, wagonjwa wengi. Kama naambiwa hapa Simiyu wamepata wagonjwa 204 na wamefanya jitihada sasa hivi hawana, na Tabora ni hao wagonjwa wawili mpaka sasa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba tukifanya jitihada, kila mmoja akafanya akatekeleza wajibu wake, tutakuwa salama kabisa kabisa. Labda nieleze kwa kifupi sana kwa sababu naona muda umeisha. Baadhi ya mikakati ambayo tunataka wananchi wazingatie pamoja na viongozi wetu. La kwanza, uongozi wa halmashauri, tumetoa maelekezo kwa uongozi wa halmashauri kuvifahamisha vituo vyote vya kutolea huduma za afya kuchukua tahadhari na kutoa elimu ya afya kwa wagonjwa na ndugu wa wagonjwa kujikinga na ugonjwa huu, na akijitokeza mgonjwa basi awaishwe kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Lakini pia kama tulivyoelezwa, vikao vya kamati za afya za msingi ngazi ya wilaya viwashirikishe viongozi wa serikali, siasa, dini, watu mashuhuri na waganga wa kienyeji ili kwa pamoja tuwe na mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huu. Lakini pia tunaendelea kusisitiza waganga wa kienyeji na wauzaji kwenye maduka ya madawa kutokutibu wagonjwa wa kuharisha na kutapika, ila wagonjwa hao washauriwe wawahi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini pia mkoa unahimiza na kusisitiza watoa huduma za biashara ya chakula kwa maana ya mahoteli, migahawa, mama na babalishe na maduka ya vyakula wazingatie kanuni za afya ipasavyo inavyotakiwa. Lakini wananchi kama tulivyosema wazingatie umuhimu wa kujenga vyoo bora na kuvitumia pamoja na kuimarisha usafi wa mazingira. Lakini wazingatie kanuni za afya ikiwa ni pamoja na kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, hiyo nimeshaeleza. Lakini pia wananchi unapomhudumia mtoto anayejisaidia, kinyesi cha mtoto kitupwe chooni na kunawa mikono kwa maji na sabuni tiriri, na sabuni pia. Lakini kuna wale ndugu zetu wanaenda kwenye mahoteli kuagiza chakula. Mnajua ukiagiza chakula hasa na pamoja na vile vinywaji vyenye sukari, wale hizi wanapendaga sana sukari. Kwa hiyo kama hizi wakitembelea chakula chako unapokula, ni vizuri ukaachana nacho, hata kama una njaa kiasi gani, ni vizuri kuwa salama kuliko kuugua ugonjwa huu hatari. Na kama nilivyosema, tunawahimiza wananchi kuchemsha maji na kutibu maji ya kunywa kwa kutumia dawa za kutibu maji kama vidonge vya WaterGuard. Kwa hali halisi ya wananchi, mkakati muhimu ni huu wa kuchemsha maji. Tukubaliane, tuko pamoja. Kila mwananchi achemshe maji. Hilo la msingi sana. Lakini kwenye kuandaa mazingira katika shule zote, ikiwa ni pamoja na katazo la uuzaji wa vyakula toka nje ya shule, uwepo wa vyombo vya maji ya kunawa mikono, utoaji wa elimu ya usafi kila siku, uwepo wa vyoo bora, uwepo wa maji safi na salama, na kadhalika. Lakini kubwa sana ambalo nashukuru wataalamu wamelizungumzia, ambalo tukubaliane kwa pamoja kwamba tuendelee kutoa elimu maeneo ya mikusanyiko, masokoni, minadani. Nimetoka kuongea na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Tabora kuhusu kutoa elimu pale mnadani, ni wapi?
Ndio.
Ipuli.
Ipuli kule.
Na amelichukua hilo na limeshatekelezwa. Lakini pia nashukuru wataalamu wameeleza vizuri kutoa elimu makanisani, kwenye stendi. Ili jambo hili ni kama vita. Na kama nilivyosema, niliposema kwamba natoa shukurani kwa uongozi wa mkoa, kwa timu ya mkoa inayoongozwa na Raimo, mganga mkuu wa mkoa, hiyo sijaongea kisiasa. Hiyo nimeongea kwa dhati kabisa kwa sababu sisi ni wataalamu. Wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mpaka sasa hivi tuna mgonjwa mmoja, sio kazi ndogo. Na ni utekelezaji wa maagizo ya mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima tuwapongeze wataalamu na waongeze kasi mara mbili mara tatu ya kukabiliana na ugonjwa huu. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba mamlaka za maji mijini na vijijini, RUWASA na TUWASA wapime vyanzo vyote vya maji.
Kuhakikisha kwamba ile maji ni salama, na tayari tumeshatoa maelekezo kwa RUWASA, tuliona naye pale ofisini na ile wanaendelea kulitekeleza. Lakini pia kuchukua sampuli za maji mara kwa mara ili kupima hizo sampuli kuhakikisha kwamba hatua stahiki zinachukuliwa iwapo chanzo husika kinakuwa kimechafuliwa. Na mwisho kabisa, mamlaka zinazosimamia maeneo yenye mikusanyiko ya watu wengi waweke matanki ya kuhifadhi maji yaliyotiwa dawa maalum kwenye vituo maalum vyenye mikusanyiko kama vile kwenye minada, magulio, shule, vyuo, stendi za mabasi na vyombo vya kunawa mikono na sabuni viwepo. Na hili la kila kaya na taasisi kuweka vifaa vya kunawa mikono kwenye maji vyenye maji tiririka na sabuni ni jambo la msingi sana. Unajua tuna uzoefu wakati wa corona, kwa hiyo hakuna kipi hapa tunapotoa maelekezo haya, lazima waelewe kwamba tuko serious, na kama nilivyosema, basi kila mmoja achukue nafasi yake, kila kiongozi achukue nafasi yake, wasikae maofisini, na watendaji tutekeleze wajibu wetu, na kila kaya kama nilivyosema ihakikishe kwamba kunakuwa na usafi wa kutosha katika kaya. Asante.
Sawa, asante sana katibu tawala wa mkoa. Ikiwa tumekula dakika 4 hivi za watu, ni kushukuru tu msikilizaji ambaye umekuwa na sisi toka mwanzo mpaka dakika hii hapa ambapo tunatamatisha kipindi hiki cha Afya Zone leo, ikiwa ni wiki ama Jumamosi ya pili ya Afya Zone kwa mwaka huu 2024. Hapa ndani umesikiliza ama umejuzwa, lakini pia umeelimishwa kuhusiana na ugonjwa wa mlipuko wa kipindupindu. Tahadhari zichukuliwe jamani. Usione kwamba nikiweka maji kama vile ni faida ya katibu utawala, hapana. Ukiweka maji ni faida ya mganga mkuu, ni faida ya kwako wewe na familia yako, lakini pia majirani zako. Kipindupindu kinaua msikilizaji, usichukulie poa. Usichukulie poa kwamba bwana mimi kwani lazima ninawe, mbona toka enzi hizo mababu zetu. Ukishachukulia mababu zetu, mababu ni mababu na sisi ni sisi. Kwa hiyo tahadhari inatakiwa zichukuliwe. Basi nikushukuru sana wewe msikilizaji ambaye umeweza kupiga simu, lakini pia nikuombe radhi msikilizaji ambaye umeweza kutuma ujumbe wako mfupi kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu nimeshindwa kusoma ujumbe wako. Nikuombe radhi sana kwa hilo, lakini pia nikushukuru kwa sababu najua ulikuwa na mimi na umenisikiliza. Mimi naitwa Angela Simwinga, hapa ndani nilikuwa naye katibu tawala wa mkoa Daktari John Mboya, lakini pia umemsikia mganga mkuu wa mkoa Daktari Honorata, jina la pili hili ni gumu kweli kweli, Rutatinisibwa kama sijakosea. Lakini pia umemsikiliza meneja TMDA ambaye yeye bwana amekujuza ni dawa gani natakiwa ufanyeje. Huyu si mwingine ni Christopher Migoa, na pia umeweza kumsikiliza mratibu wa afya, elimu ya afya, huyu si mwingine ni Daktari Nasoro Kitapondya, lakini bila kumsahau afisa afya wa mkoa wetu wa Tabora ndugu Hamza Maulidi. Asante sana wageni kwa kufika, lakini pia asanteni sana kwa kutoa elimu kwa mwana Tabora. Panapo majaliwa tutakuwa tunakutana na msikilizaji pia kuna kitu amekipata. Nikutakia asubuhi njema na nikwambie tu kipindi cha watoto kinafuata hapa. Mimi naitwa Angela Simwinga, panapo majaliwa tutakutana tena Jumamosi ijayo.